Tulikuwa na kikao kati ya uongozi wa Wizara ya Elimu na Benki ya Dunia, na kwa upande wa Benki ya Dunia timu iliongozwa na mwakilishi mkazi wa Benki ya Dunia, Country Director, ambapo kwa kweli tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Lengo la kikao ilikuwa ni kupitia tathmini ya miradi ambayo inafanyika kwa ufadhili wa Benki ya Dunia na kuangalia changamoto zilizopo, lakini na malengo ya mbele ya elimu ili kuhakikisha kwamba elimu inatoa mchango stahiki katika kuleta maendeleo na kujenga uchumi kwenye nchi yetu. Kimsingi tumezungumzia mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na mpango wa Lipa kwa Matokeo ambayo kama Watanzania wanafahamu, wamekuwa wakiona majengo mengi yanajengwa. Tumejenga madarasa zaidi ya 10,000, matundu ya vyoo zaidi ya 20,000, tumeweza kujenga shule mpya na mabweni, na yote haya sasa yameweza kuchochea ongezeko la wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi na shule za sekondari. Lakini tumeweza pia kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoendelea na sekondari baada ya kumaliza shule za msingi. Lakini kupitia mradi wa Lipa Kulingana na Matokeo, kuna mambo mengi tumeyafanya pia kuboresha uwezo wa walimu katika kufundisha. Imetuwezesha kuimarisha uwiano kati ya kitabu na wanafunzi, kwa sababu katika kupitia mradi huu pia tulikuwa tunaweza kutoa vitabu kwa ajili ya wanafunzi shuleni. Lakini tumeimarisha pia mifumo yetu ya kuchakata takwimu katika sekta ya elimu, ambapo kwa sasa hivi takwimu zinakusanywa moja kwa moja kutoka shuleni. Kwa hiyo hii kwanza imeongeza ufanisi katika kupata takwimu za elimu, lakini imeongeza na usahihi wa takwimu za elimu ambazo zinapatikana, kwa sababu mwalimu ambaye ndio chanzo cha takwimu anaziingiza moja kwa moja kwenye kompyuta, ukilinganisha na mfumo wa zamani ambao walikuwa wanapeleka wilayani, na sasa wilayani wanaziingiza. Kwa hiyo katika kusafirisha makaratasi yaliyojazwa kwa mkono mengine yalikuwa yanapotea, lakini katika kuingiza kwenye kompyuta data nyingine zilikuwa zinaandikwa kimakosa. Lakini kubwa zaidi ambalo tumelizungumza, kama mnakumbuka, tulisaini makubaliano Mheshimiwa Rais mwezi tarehe 28 Mei, serikali yetu iliweza kupata fedha kwa ajili ya kuboresha elimu ya juu kiasi cha shilingi milioni 425, na katika kikao hiki ambacho leo tumekaa kati ya Wizara ya Elimu na Benki ya Dunia, wameipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ndani ya muda mfupi tangu kusaini makubaliano, serikali imeshakamilisha taratibu zote ambazo zinatakiwa ili huu mradi uweze kuanza kutekelezwa. Kwa hiyo wametupongeza na wamesema kwa kweli katika huu mradi wa elimu ya juu tumeandika historia hata kwenye benki kwa serikali kuweza kutekeleza vile vigezo ambavyo vinatakiwa ili huu mradi uweze kuanza kutekelezwa. Tunatarajia kwa mujibu wa kikao tulichokaa, pengine ndani ya wiki 8, wamesema fedha awamu ya kwanza ya kutekeleza mradi huu wa HEET ambao una jumla shilingi bilioni 982 zitaanza kutoka. Lakini habari njema kwa Watanzania tena, katika kikao hiki tumepata pia taarifa rasmi kwamba kupitia ule mradi wa SEQUIP, Benki ya Dunia imekwisha toa dola za Kimarekani 74, takriban sawa na shilingi bilioni 180 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa SEQUIP. Na kupitia fedha hizi tunakwenda kuanza kutekeleza ile dhamira yetu ya kuwa na shule ya sekondari katika kila mkoa. Kama serikali tulikuwa tumeshapanga matumizi ya fedha hizi. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza kujenga shule moja ya sekondari ya kata katika zile kata ambazo hazina sekondari, na hii tutajenga katika halmashauri zote nchini, na kila shule tutaipatia kiasi cha shilingi milioni 600. Lakini tunaanza pia kujenga zile shule za sekondari za wasichana ili kupunguza tatizo la wasichana kutembea umbali mrefu, na inakuwa inawaletea changamoto hata kusababisha wengine kupata changamoto za ujauzito. Watanzania watakumbuka kwamba katika mradi huu tuliweka dhamira ya dhati ya kuendeleza elimu kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kupitia fedha hizi ambazo zimetolewa tutaanza kujenga shule za sekondari 10, na katika kila mkoa ambao tunaanza kujenga hizi shule za sekondari tutawapatia kiasi cha shilingi bilioni 4 kama kianzio. Nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan Kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na hasa katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha ushirikiano wetu na wadau wa maendeleo, ushirikiano wetu na nchi marafiki ili kuendelea kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaleta maendeleo kwa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka elimu kama mojawapo ya kipaumbele muhimu, na kupitia maono yake, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na mipango ya serikali, elimu imeendelea kuwa mnufaika wa fedha ambazo zinakuja katika miradi ya maendeleo, na sisi tuhakikishie Watanzania kama Wizara ya Elimu tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuendeleza elimu katika nchi yetu ya Tanzania tutazisimamia kikamilifu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.